Alright, kumekuwa na mjadala mrefu sana kati ya mtayarishaji wa muziki Joachim Marunda maarufu kama Master J, lakini pia msanii wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Alikiba, ambapo wamekuwa wakirushiana maneno kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Mwananchi Digital imemtafuta mtayarishaji wa muziki Master J ili aweze kufafanua neno alilolitoa kwa Alikiba ambalo lilikuwa ni linahusiana na kubana pua. Sasa mtayarishaji wa muziki Joachim Marunda Master J amesema ubanaji pua sio tusi, ni neno lililoanza kutumiwa na wasanii wa hip hop tangu mwaka 2000. Master J amesema hayo wakati akizungumza na Mwananchi, huku akiongezea kuwa hajawahi kubeza wala kudharau kipaji cha Alikiba.
Yaani R&B cha kwanza kitu ambacho kinatofautisha watu wanaimba R&B na Bongo Flava, kuna kitu kinaitwa scale.
Mhm.
Sasa mtu wa kawaida hiyo siwezi kuisimplify.
Mhm.
Miziki inakuwaga na scale tofauti. Waimbaji wa R&B sana sana wanaimba major, minor.
Mm.
Yaani hizo ni kuna scale nyingine lakini ni major minor.
Mm.
Kwa hiyo nyimbo za kanisani nyingi zinaimba major minor.
Okay.
Unaona, Bongo Flava wanaimba kitu kinaitwa Arabic scale. Kuna vitu fulani hivi ndio maana yani wewe umeniuliza kuhusu ni kitu gani kinafanya wimbo wa R&B. Yani basically wana major kwenye, yani wanabaki sana kwenye major minor. Lakini kuna watu ambao wanaimba Kiswahili lakini wanaimba major minor, hawaimbi Arabic. Ndio watu tunaita bongo R&B.
Mm.
Sijui nimeeleweka hapo. Kuna wale ambao wanaimba Kiswahili lakini wanaimba scale ya Arabic zaidi, ndio inakuwa ni Bongo Flava.
Sasa.
Sio lugha, yani unaweza ukaimba lugha lakini inategemea ni scale ipi unatumia. Sasa uimbaji wa Bongo Flava tangia zamani twende kwenye point tangia zamani watu ambao walikuwa tangia 2000, kwa sababu kumbuka ilianza kwenye 2000 na kina Dully Sykes.
Mm. Eh.
Tangia zamani walikuwa wana sound kama vile, yani ina sound kama vile mtu anabana pua, ndio maana ikapewa hiyo. Mimi hilo neno sijalitunga mimi.
Eh.
Sijalitunga mimi, lilikuwepo tangia zamani. Unaona, na lilitungwa na watu wa hip hop. Kumbuka zamani muziki wetu ulikuwa tu wa hip hop. Walipokuja hawa ni watu wa hip hop wakawa wanasema ah bana, leo kuna wabana pua. Kwa hiyo ni neno ambalo lilitengenezwa huko huko nyuma na sio na mimi. Ni kwa sababu wanaoimba Bongo Flava yani wana sound kama vile mtu kidogo ndio maana wakapewa hiyo title. Lakini yani sio ni kwamba ni tusi.
Mm.
Ukibana pua kama kubana pua kweli huwezi kuimba.
Ni kweli
Jamani, tutumie logic. Ingekuwa kama ni kweli mtu anabana pua, inabana pua, mtu asingeweza kuimba.
kabisa.
Na hilo neno walishapewa watu wa Bongo Flava tangia zamani.
Mm.
Ndio maana hata juzi mimi nikasema fulani ni mbana pua, kwamba yeye ni genre ya Bongo Flava. Huyu mwingine wa Kenya yeye ni genre ya R&B. Unaona sasa, kwa baada ya wewe kukuelesha ndio sasa watu hawakunielewa.
Unahisi kwa nini hajakuelewa?
Kiukweli kwa wasanii wa Bongo Flava, sawa, Alikiba ndo best live performer ambaye tunaye kwa Tanzania.
Mm. Ni kweli.
Unajua watu wanashindwa kuelewa.
Mhm.
Kwa watu wa Bongo Flava, toa Bongo R&B, toa genre nyingine, kwa sababu Barnaba ni mkali zaidi kwenye live kuliko Alikiba.
Mhm.
Lakini sasa hapo sasa mimi ndo maana nikasema kwenye Bongo Flava mimi nampa yeye ndo anajitahidi sana, ni mkali.
Mkali.
Hiyo ni kweli. Lakini tukianza kuweka kina Barnaba, kina Christian Bella, sasa issue inakuwa nyingine.
Eh. Ehe. Sasa
Kina Mbosso, unajua ya Moto Band ilikuwa ni bendi. Kwa hiyo hata ukimchukua Slay, yani hawa ni watu ambao walikuwa tayari wanafanya mazoezi pale kwa mkubwa na wanaye na bendi, na walikuwa wanafanya zao show zao.
eh.
Kwa nini? Kwa bendi live. Ndio maana ni wakali kwenye live.
Mm.
Ndio maana nikasema kwenye Bongo Flava hamna mtu anaweza kabisha kwa hawa ambao tunao.
Mm.
Na sasa mtu kama BN ni kama Moto Band, wale Sauti Sol hawaimbi na playback hata siku moja.
Mm. Mm.
Yaani yule wao kuanzia zamani huko ni bendi, wakifanya mazoezi na bendi, wakifanya shows na bendi, wakiwa na rekodi studio na bendi. Ndio maana uliona yeye alivyokuwa anaimba hivi, uliona yani hata hatumii nguvu, yani ni kama vile Mtu unavyoongea, yani mtoto alishazoea kutembea, yani hafikirii tena. Ni kwa sababu his whole life ni live band. Ndio maana ni rahisi kwa wasanii wetu, sio rahisi kushindana na Bien kwenye live. Lakini hata kwa hapa Tanzania wasanii wengi wa Bongo Flava hawezi kushindana na Christian Bella.
Ni kweli kabisa.
Tuongee ukweli, hata Alikiba hawezi kushindana. Sasa jamani, kwani ubaya uko wapi? Yaani ndio maana nasema labda tu kwa sababu alinikuta kwenye mazingira fulani, ndio maana watu wanichukulia kama nataka kumbonda.
Yeah.
Mtambondaje legendary? Nimesema hivi, hamwezi. Swali ambalo niliulizwa na yule interviewer ni kwamba uliongea kuhusu wale wengine, je, Kiba naye hamwezi Bien?
Lakini pia Master Jay ameongezea kwa kusema kuwa upande wake wasanii wa Bongo Flava akiwemo Alikiba ndiyo mtumbuizaji bora Tanzania, lakini pia amewasifia Barnaba, Christian Bella na Aslay kuwa ni watumbuizaji wakali sana wa muziki wa live.
Wakaniuliza, nikamwambia sikiliza, kwenye live Alikiba is, Diamond hamwezi Alikiba, lakini kwenye kusherehesha Alikiba hamwezi Diamond. Niliongea kabisa.
Nimeona pia ile interview.
Yani mimi ukiangalia huko nyuma I've been there, lakini watu waangalie nimeulizwa swali gani. Nimeulizwa Alikiba ni bora kuliko Bien. Jamani, tusidanganyane kwenye live performance, sio kwenye biashara mziki, kwa sababu kwenye biashara mziki na I'm sure Alikiba anamzidi Bien.
Mbali na hayo aliyosema Master Jay, lakini pia Mwananchi imemtafuta mwalimu wa muziki kutokea taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo inayofahamika kama Tasuba, anayefahamika kama Heli Kaare, ambaye amesema kubana pua ni kulazimisha matamshi ya kutokea mdomoni yatokee puani.
Kwa hiyo maneno yanatokana na hizo pua, meno ya juu, meno ya chini, fizi za juu, fizi za chini, ndio yanayotengeneza lakini sauti inatokana pale kwenye hiyo vocal fold. Aha. Sasa tunaposema huyu mtu anaimba kwa kubana pua, ni kwa labda aanze kusema mama, yani anaimba asijua anajaribu kubana mahala fulani kwa ulimi, labda hewa itoke ndivyo sivyo katika mtiririko wake wa kawaida. Kuna sehemu anakuwa ameibana ili itokee huko kwenye pua, mama, mama. Kwa badala ya kutokea kabisa kawaida baba au mama. Sasa hiyo ndio mekanizmu yenyewe ya uimbaji. Sasa ni kweli kwamba wapo wanaoimba bila kuacha mfumo ufanye kazi kama unavyopaswa kufanya wenyewe. Spelling za kwenye pua ziende, za kwenye mdomo pia ziende. Anaweza kama anavyotamka ng'ombe, ng'ombe inahitaji pia pua, si ndio? Ile ng'aa inahitaji pua, lakini gamba halihitaji pua, ga ng'o inahitaji. Kwa kuna spelling au maneno yanayohitaji pua na mengine hayahitaji. Sasa mtu analazimisha yale yote yasiyohitaji na yenyewe yatamke kama yale ya kwenye pua. Yes. Sasa nafikiri ndicho wanachomaanisha kwamba anaimba kwa kubana pua. Umeona? Sasa ili niweze kujua ni kweli anaibana au haibani, ndipo inapokuja hoja kwamba lazima nisikilize, ndipo niseme ni kweli huyu anabana au habani. Lakini uimbaji mzuri tunategemea ni kila silabi au kila sauti itoke kulingana na vile inavyopaswa kutoka. Okay, kikubwa sana ni watu kwenda kwanza, ieleweke hivi, muziki pamoja ni sanaa, muziki ni taaluma. Hilo ni la muhimu sana. Muziki ni sanaa, lakini muziki ni nini? Ni taaluma. Muziki unasomewa kama tunavyosoma hesabu, kama tunavyosoma kemia, kama tunavyosoma physics na mengine yote. Ngoja nirudishe nyuma. Kiswahili pia ni lugha, lakini tunaisoma ni somo, si ndio? Hivi ni wangapi walikataa kusoma Kiswahili darasa la kwanza mpaka la saba au form 1 mpaka form 4? Akakataa kwa sababu tu eti yeye anakiongea Kiswahili. Sasa ni kwa nini wewe ukijua tu kuimba huko mtaani unagoma kwenda shule? Ehe, umeona atabu ilivyo. Kwa tatizo kubwa kinachotukosti sisi ni kule kukataa kujua kwamba muziki ni taaluma. Si tukabaki kwenye muziki ni sanaa, kwa maana kwamba ukikubalika tu na wanamtaani na wewe unafikiri kwamba tayari ni mwanamuziki, lakini walio wengi si wanamuziki kwa sababu muziki hawaujui. Pia kila anayeongea Kiswahili ni mwalimu wa Kiswahili.
Sio kila anayelima mahindi na nini na nini kwamba anafahamu somo la kilimo. Wengi tunalima, lakini hatuwezi kusema kwamba sasa kilimo sio somo. Kwa muziki nao ni somo kama yalivyo masomo mengine. Sasa sisi wasanii wetu wengi sana wanakimbia elimu, wanataka umaarufu, celebrities. Wanataka hivi celebrities ndio kusemaje kwa Kiswahili sijui, wanataka ule umaarufu nadhani. Yeye anachotaka yeye afanane na Diamond, yeye afanane na sijui na Mariah Carey, afanane na nani, badala ya kujua kwamba yeye alipaswa asome taaluma ya muziki. Swala la yeye atafanana na nani haina maana, anapaswa yeye afanane na yeye mwenyewe. Sasa sisi wengi tunakimbilia kwenda kufanana na fulani, kwa hiyo tunakuwa tumekwepa taaluma, tumeamua kwenda kutafuta kufanana na mtu fulani. Yawezekana mtu huyo maumbile yake ya pua na nini, kuna watu katika hali ya kawaida wanaongea tu kwamba bana pua, si ndio? Anakuwa na matatizo ya kiafya. Sasa wewe unafikiri ameimba vile amekubalika, wewe ukafikiri ndio utaalamu, na wewe ukaamua ubane pua. Kumbe wewe ungalienda kusoma ungejua, kumbe yule bwana yeye anaimba hivi kwa sababu ni mgonjwa. Kwa sisi tunafuata huo celebrities, umaarufu wa mtu fulani, tukifikiri ndio taaluma. Kwa tunashauri wanamuziki wote hao wasanii wangepita shule wasome, ili ajue kwamba kumbe mwenzangu anafanya hivi kwa sababu 1 2 3. Ila kwa sababu anataka umaarufu kama wa yeye, anaamua kwenda tu na yeye bila kujua. Ndiye anajikuta anaimba kwa kubana pua au kwa kufanya mambo ambayo sio, ikiwa ni pamoja na hiyo unayoita live performance. Wengi hawaiwezi kwa sababu hakujifunza misingi ya muziki, hana taaluma ya muziki. Kwa hiyo tunapomtaka afanye vitu fulani anashindwa kwa sababu amezoea tu viko automatic.
Asante mtayarishaji wa muziki kutokea Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo TASUBA, Helikare. So utakumbuka haya yote yalitokea katika usiku wa fainali ya BSS mwaka 2025 baada ya Master J kuulizwa swali na moja kati ya chombo cha habari nchini kuwa wasanii gani wana uwezo mzuri wa kufanya live performance. Ndipo kwenye majibu yake alidai kuwa kwa wasanii wa Bongo hakuna anayeweza kuimba live, japo sio wote. Ndio maana marehemu Ruge alikuwa na THT. Hii ni kwa ajili ya kukuza vipaji. Leo hii msanii aliyetoka THT ukimwambia aimbe live anakimbiza, sio hawa wasanii wenu. Nimemnukuu tu hapo Master J. Asante kwa kuifuatilia hii hapa Mwananchi Digital, lakini pia endelea kufuatilia tovuti zetu za Mwananchi Official. Mimi ni Masud Kofi, Kofile Exodi kwa hisani ya wazazi.